Dirisha dogo la usajili rasmi limefunguliwa leo Disemba 15 na linatarajiwa kufungwa Januari 16 mwakani. Hivyo klabu zinapata nafasi ya kuongeza nguvu vikosini mwao tayari kwa mzunguko wa pili wa ligi kuu. Kupitia dirisha dogo, mara nyingi makocha hupendekeza kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao kulingana na ripoti ya usajili wa dirisha kubwa ilivyokuwa na jinsi ambavyo imefeli. Lakini pia majeruhi wakati mwingine huwa ni sababu ya makocha kuongeza wachezaji kupitia dirisha dogo ili kwenda kuziba nafasi zao. Lakini kiufundi kupitia dirisha dogo kuwa ni vigumu sana kupata mchezaji wa maana kwa sababu zifuatazo. Kwanza, timu zinakuwa zipo katikati ya malengo, hivyo hupenda kubaki na wachezaji ili kuweza kumalizia malengo yao ya msimu. Sababu ya pili, kwa timu ambazo zinacheza michuano ya kimataifa mfano ligi ya mabingwa Afrika, wachezaji ni ngumu kupata nafasi ya kucheza katika timu nyingine ambayo pia inashiriki michuano hiyo ya kimataifa, hivyo mara nyingi biashara zinakuwa ngumu. Sasa kuelekea katika dirisha hili dogo, tayari nimenasa baadhi ya mafaili ya wachezaji ambao inadaiwa tayari wameshakamilisha usajili wa awali pale Simba na Yanga. Ladack Chasambi kwa sasa anakipiga Mtibwa Sugar mkoani Morogoro. Chasambi amekuwa katika kiwango bora ndani ya Mtibwa Sugar kuanzia ile ya vijana mpaka hii ya sasa ya wakubwa ambayo wamempandisha hivi karibuni. Taarifa makini ambazo nimezipata ni kwamba winga huyo tayari alishakubali kujiunga na Simba ambayo timu hiyo imenunua mkataba wake na atajiunga na Msimbazi muda wote kama mambo atakwenda sawa. Mchezaji huyo ikitokea Simba anataka kucheza michuano ya kimataifa ataitumikia timu hiyo bila kipingamizi kwa kuwa hajashiriki michuano hiyo. Shekhan Ibrahimu. Yanga wiki hii wamekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji kutoka JKU ya Zanzibar anayefahamika kwa jina la Shekhan Ibrahim mwenye umri wa miaka 19. Taarifa zinaeleza kuwa Yanga walimsajili mchezaji huyo wakiwapokonya watani zao Simba ambao walikuwa kwenye wakati mzuri wa kukamilisha dili la mchezaji huyo. Kiungo huyo mshambuliaji anasifika kwa uwezo mkubwa kutumia vyema mguu wa kushoto kwa kuachia makombora makali na anatarajia kujiunga na Yanga muda wote kuanzia sasa. Mika Miche. Kwenye upande wa usajili wa kimataifa Simba wapo kwenye hatua nzuri ya kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa FC ya Lupopo DR Congo anayefahamika kwa jina la Mika Miche. Kiungo huyo mwenye miaka 27 ni mzoefu mkubwa wa michuano ya kimataifa na taarifa zinaeleza kuwa atajiunga na Simba kama mchezaji huru kutokana na mkataba wake kutamatika ndani ya FC Lupopo. Manu Bola Lobota. Yanga wapo kwenye hili shimo la winga FC Lupopo Emmanuel Lobota Manu. Winga huyu ni mmoja kati ya mawinga wakali na tishio kwa sasa ndani ya ligi kuu ya DR Congo, pembeni ya kina Philips Kinzumbi na Elie Mpanzu. Taarifa zinaeleza kuwa Yanga tayari alishamalizana na uongozi wa mchezaji huyo kwa ajili ya kuja kuichezea Yanga na huenda kupitia dirisha dogo winga huyo akatoa na kuja kuichezea Yanga. Manu mwenye miaka 21 ana uwezo mzuri wa kutumia miguu yote miwili, yaani kushoto na kulia, na ndio inaomfanya kuweza kucheza katika eneo la winga zote.